فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kipindi cha masuala na majibu, na kuamkieni mwanzoni wa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa mema. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisha namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe sisi pamoja na nyinyi kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema, na aniruzuku mimi pamoja na waasisi wa ukumbi huu na wanaoendeleza na kusimamia, aturuzuku ikhlasi katika kauli na amal na wokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaendelea kukunukulieni jawabu za masuala ambayo mmetutumia, na kwa hii leo suala la kwanza anasema mwenye suala, baba yangu ni mtu mzima mgonjwa, nimemwomba mume wangu Ramadhani afunge na sisi, akakubali kwa sharti baada ya Ramadhani aende zake. Hivi Idi imekwisha. Anasema mume wake huyu mwenye swala akawa anamlazimisha atoke, na kwa hiyo amemfukuza yeye na baba yake. Na anasema hii ni mara ya pili anamfukuza baba yake. Je, nini afanye? Jawabu ni kwamba ikiwa huyu mume amemfukuza baba yake mkewe bila ya kuwa na sababu, kwa maana hakuwa akifanya makosa huyo mzazi wa mkewe yalikuwa yanaweza kumruhusu yeye kumfukuza katika nyumba yake, basi kwa kweli itakuwa hakufanya vizuri, na hiyo si ihsani. Na kwa kweli tumewahi kutaja hapo kabla kwamba mtu anapooa basi inakuwa anafunganisha uhusiano baina ya familia mbili, familia yake na familia ya mkewe, na kwa hivyo ana wajibu pamoja na kumfanyia ihsani mkewe, kuwafanyia vile vile ihsani wazazi wake na jamaa zake waliomhusu. Hivyo ndio inavyotakiwa na mke vile vile kwa upande wake, pamoja na kumfanyia ihsani mumewe, anatakiwa awapende jamaa wa mumewe, wazazi wake, ndugu zake, hata wanawe kwa mke mwingine kwa mfano, lazima anatakiwa awafanyie ihsani, kwa sababu ndoa inaunganisha familia hizo mbili, na inaamuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pawe na ihsani katika jamaa waliowahusu. Kwa hivyo wenye ilmu wanasema ikiwa huyu mume hadhuriki kabisa na kukaa huyo mzazi wa mkewe nyumbani kwake, sio madhara ya kimali wala sio madhara mfano ya tuseme labda ya kimaana, kwa maana mfano nyumba imekuwa ina dhiki na kuwepo kwake yule mzazi pale pengine kuna mzuia na uhuru wake katika nyumba, basi ikiwa pana madhara ya namna yote ile, ndiyo anaweza kumuomba kwa heshima na adabu kwamba ukishamalizika ule muda ambao amewafikiana akae pale nyumbani, basi anamwambia unaonaje tukakurudisha nyumbani, kwa mfano maneno kama hayo ya hikma na kwa ihsani na kwa upole, lakini sio kumfukuza. Na ikiwa yeye hadhuriki kwa chochote kutokana na kubaki mzazi wa mkewe nyumbani kwake, basi vile vile haimfalii kimaadili na kisilka na tabia nzuri iliyoamrishwa na Uislamu, haimfalii kabisa kumfukuza mzazi wa mkewe nyumbani kwake. Kwa hivyo tunamwomba Yani mume aliyokuwa akatasarrafu au kafanya mambo kama haya, amtake radhi mzazi wa mkewe na amrudishe mkewe. Yeye kweli haimwajibikii kumpa makazi mzazi wa mkewe, yeye kinachomlazim kumpatia makazi mkewe, lakini hiyo ni katika ihsani ambayo imeamrishwa katika Uislamu katika familia ya wanandoa. Kwa hivyo ikiwa kamkaribisha nyumbani kwake ni katika ihsani inayotakiwa, lakini ikiwa muda ambao waliwafikiana abaki umemalizika, basi vile vile haipasi amfukuze na kumvunjia heshima na kumkosea adabu. Inatakiwa yani kama hadhuriki, basi hapana ni amwachie abaki hapo mpaka pale atapopenda mwenyewe kuondoka, madamu yeye hakuna kinachompungukia, nyumba ina nafasi na yeye ana uwezo, wala hadhuriki kimaana kama tulivyosema, wala yani kimali, basi inapasa amwachie mpaka atapotaka kuondoka mwenyewe. Ama ikiwa pana madhara kama tulivyosema, basi anayo haki ya kumuomba kwa adabu na hishma kwamba bora sasa amrudishe kwake au kwa mwanao mwingine na mfano wa hao. Wallahu a'lam.